Refresh.
Alright, so nikurudishe back on refresh tukianza na story ya kwanza kabisa kutoka hapa nyumbani plus 255. Well, tupo na wakongwe wa comedy. Yaani hawa ni malegend hadi malegend kabisa. Nazungumzia Original Comedy, Mpoki Masanja pamoja na Wakuvanga wamepita leo kwenye refresh. Well, as you know, leo wana show yao ya stand up comedy pale Makumbusho. Lakini kama unakumbuka, Mpoki alianza kufanya show ya stand up comedy kipindi fulani hapo nyuma. Of course, walivyoacha kufanya kazi kwa muda mrefu kidogo as a group. Sasa walimwengu wanasema hukufanikiwa katika hiyo show, ndio maana uliacha kufanya stand up comedy. Actually ni moja kati ya comments kutoka kwa mashabiki zako ambazo tunakutana nazo. So we just want to know, wewe hii unaichukuliaje au una nini cha kuzungumza ambacho kinaweza kika convince zaidi mashabiki zako juu ya stand up comedy?
Mimi nilifanya show moja na wanajua wote, yani watoto wote wadogo wanajua. Nilifanya Regency pale. Magari hayapiti, parking imejaa, nilipewa ukumbi nikakataa, nikafanya kwenye parking. Watu walioingia wanajua na nilifanya mwenyewe, wadhamini wakaja siku moja kabla. Yani watu wanajua hiyo, najieleza, nenda huko kwenye mitandao.
Wewe muombe msamaha huyu. Muombe msamaha. Aombe kwanza.
Kawaida, yani mbona kawaida kuongea kitu asichokijua ni kawaida sana. Nilifanya moja ila yeye anajua zinazokufa nazijua.
Sijui ila ameona pitie kwa mkongwe.
Mimi sijawahi kuandaga stand up comedy toka nimezaliwa. Niliandaa moja nikafanya Regency tarehe 22 mwezi wa 6 2020. Ina historia ipo, sasa hivi huwezi kudanganya eh. Number don't lie.
Kwenye ma YouTube nini, ma YouTube nini, vitu viko hapo.
Number don't lie.
Namba don't lie.
Kaangalie.
Hatari sana.
Labda pengine walimwengu walitaka kuona labda mwendelezo.
Nani sasa? Mimi ndo nilipanga huyo mwalimu, huyo mlimwengu mwenyewe.
Ulimwendeleza huyo.
Ngoja. Mimi nilisema tarehe 22 mwezi wa 6 2021, 2020 nafanya stand up comedy mwenyewe.
Unafanya event.
Tena hata wana sijawaita.
Sasa huyo mlimwengu ambaye anayesubiri nyingine
Huyo mlimwengu alikuwa na mimi wapi? Alafu kitu ambacho hajajua ndugu zangu.
Anataka mwendelezo.
Kitu ambacho hajajua, nilienda kuomba vibali mwenyewe, nikaenda polisi mwenyewe, sijui wizara ya
Mtaji.
bila mlimwengu, kwenda na mlimwengu
utamaduni mwenyewe, bila mlimwengu, nikatoa mwenyewe mzigo umelala pale mezani, lakini matokeo yake waliyaona mzigo ulivyojaa pale. Nilitaka kuonyesha watoto kwamba naweza nikafanya stand up comedy bila original comedy.
hajauliza.
Na wenzangu hata sijawaambia waje, huyu ana
Umeona?
Nalo hujalalamika.
mambo yake, sijalalamika, huyu ana mambo yake, ana mambo yake, nani ana mambo yake, lakini waliona. Nashukuru tu alinipigia simu, mwanangu kila la heri.
Kwa hiyo twende swali jingine. Kwenye kuua sisi hatujawahi kuua.
Nikisema kuwa tunategemeaga labda kila mwisho wa mwezi, na sisi tuko tunajua brother atakuwa anakuja kila baada ya mwisho wa mwezi au
Hiyo ni mipango yako yangu.
Mipango yenu sasa.
Hiyo sasa sio mipango yake.
Hiyo mipango yenu ambayo mkumshirikisha, ungemshirikisha angefanya kila mwezi.
Yaani we mgeni umekuja, alafu halmashauri ya kichwa changu ni mimi. Mimi nilisema nafanya kwa sababu ya birthday yangu, kuonyesha watoto kwamba ukiwa legend mwenyewe unafanya na unajaza. Nikafanya hiyo nikamaliza. Baada hapo sijaandaaga nyingine, ila siku nikiandaa tena mtaona na watakaokuja mtawaona.
na sio kwamba labda kulikuwa kuna changamoto ya kufanya utulie kidogo.
Hakuna changamoto bro. Ile issue niliandaa kwa hela yangu, sijui unanielewa, na nilipata faida mara 100.
Maana ilishafanyika na ikafanya vizuri.
Labda kama unataka nikwambie roughly, nikwambie bajeti ilikuwaje. Nilitumia kama nikimwambia ata nani?
Hiyo haina haja. Hiyo haina. Hiyo haina.
Wewe neno changamoto atoe.
Issue ya msingi watu waje kesho kwenye event pale Makumbusho posta pale, sio bana? Waje washuhudie.
Makorokocho.
Unapozungumzia wakongwe wanarudi mzigoni, watu waje tu hiyo kesho.
Namaanisha nini?
Alafu mi nafikiri kwa mara ya kwanza watu wataanza kujishukuru wenyewe, yani useme thank you me for coming here kesho.
But of course Mpoki pia hajaishia hapo, aliamua kuwapa ushauri wachekeshaji wa sasa wanaofanya stand up comedy.
Nakwambia mwandishi waambie na wanaopenda kufanya, mtangazaji ni mwandishi pia.
Huyu mtangazaji. Kwa twende kwenye mtangazaji.
Stand up comedy ni kitu ambacho sio kila mtu kajaliwa. Ni kitu ambacho mtu kazaliwa nacho kama karama hivi kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo sio mbaya na wewe usiyejua ukajifunza. Unajua mimi naweza nikakosea, lakini kosea yangu mimi kubwa tofauti na wewe ambaye hujaanza kufanya au unafanya unashindwa. Kwa hiyo pia tutumie madaraja haya kama elimu kwamba sisi tunafanya, kwa nini tunafanya? Tunaona bado kuna watoto hawajafika kwenye vigezo sisi tunavyovitaka. Unajua hata Marekani wakina Ice Cube walikuwa wanachana, Dr. Dre, umeona juzi Dr. Dre amefanya nini kwenye ule uwanja?
Akina Snoop.
Hebu angalia watoto wakina nani ya Soulja Boy wamejificha wapi? Wanachunguliaje ile show? Kwa hiyo ipo siku nao wakae wapate somo kwenye kile kitu. Sio kile kitu tunaenda kukosoa tunakosoa, sawa? Sasa hivi kila mtu anaweza akasema lake. Wewe unaweza kavaa labda mtu akwambia, msanii mzima umevaa labda 15,000. Kumbe wewe idea yako sio idea yake. Yeye anataka uvae labda milioni 2. Yeye mwenyewe avae milioni 2. Kwa hiyo tutumie hii platform kama watu kujifunza. Angalia leo hii sisi tumepumzika miaka mingapi?
Tumerudi tumechukua kijiji chetu. Hii ni kitu ambacho Mungu tu ametuumba, wala hatutaki kujisifia, wala kuna lesoma wala mna lenda chuo. Ni karma tu. Watu walikuwa wanafanya sisi sasa ukitogea shamba tunalima. Ukitogea gari tupige debe tutajaza na abiria wataondoka.
Tupa mke tunampa mimba.
Ukitupa mke anazalishwa.
Anazalishwa. Yaani kazi zote zinafanyika. Samahani mchungaji.
Kama mnazi katika, kama mwembe
Samahani.
Kwenye hiyo.
anguka, sisi tunafanya kila kitu.
Kwa hiyo anyway, watu wakumbuke hiyo ratiba kwamba ni kesho. Yani wanangu wananipeleka yani wananipeleka kwenye matukio mazito.
Umekemea?
Bana, kesho.
Tarehe 31.
Kesho.
Tutaona tunavyoweza kulima, tunavyoweza ku stand up comedy na kuwapa mimba
31.
Na kitu kingine watu wakumbuke kwamba unaweza ukaona lile eneo lililoko pale pale makumbusho ni dogo, sio?
wanao stand.
Lakini kwa sababu hiyo show imeandaliwa na DSTV, maana yake nini? DSTV wanataka Watanzania wengi waendelee kuenjoy hiyo show wakiwa majumbani kwao.
Yeah.
Kwa hiyo ile namba ya pale haitoshi. Almost pale watu 500 hivi tu ni wataingia, unaona? Na hamna ticket itakayouzwa mlangoni.
But ukiachana na Mpoki pia, Original Comedy kama Original Comedy wameamua nao kutoa neno lao kuhusu baadhi ya watu kuwachukulia poa wachekeshaji, kama vile ile issue ya Steve Nyerere ilivyotokea ya kuwa msemaji wa shirikisho la muziki nchini. Wapo ambao walimpinga kwa sababu tu ni mchekeshaji, watu wakaona kama mapicha picha, ndugu yangu.
Steve mdogo wetu, ukisema kaka yake unakosea, mdogo wetu.
Sawa, usiseme mdogo wetu.
Mdogo wetu Kakongo, lakini mdogo wetu.
Kuna wengine tunakaa kwa Steve.
Mbona kaa mimi mdogo wangu.
Mimi binafsi niseme tu kwenye issue ya Steve, ukiniuliza leo comment yangu kuhusiana na issue ya Steve, mimi niseme tu kwenye maisha kuna safari fulani tunaendaga Mungu ametupangia ambayo inakuwaga na vilima na mabonde nini nini. So wakati mwingine kuna wakati mimi naaminigi kuna vitu fulani vinajifunga ili vingine vifunguke zaidi. Lakini mimi sitaki kuelewa kwamba eti comedian huwezi kumpa nafasi.
Kwa sababu rais wa Ukraine comedian.
Ninachoamini ni comedian. Kwa hiyo mimi ninachoamini kitu kimoja tu kwamba ile ilikuwa ni safari ya Steve, ikafika pale ikavurugika ilivyovurugika, lakini milango mingine inafunguka. Mimi naamini kwa Steve kwamba bado ni heavyweight sana Steve. Ana matukio yake mengi, nyinyi wote mnajua Steve ndio huyu wakati kabla hii
Muulize samani nakukatisha. Muulize amewahi kuona movie ya Mzee Kawawa. Na alikuja kuwa nani Mzee Kawawa? Muulize sasa huyu, sio mimi, muulize huyu.
Ila mimi nikiongea kuhusu Steve, Steve kwanza namheshimu sana. Lakini la pili, Steve ana kitu ndani yake watu hawezi kukiona sasa hivi, watakiona baadaye. Nguvu ya ushawishi, nguvu alivyoingia lile jambo, shirikisho ndio likaanza kusikika, nguvu aliyotumia
Sio hiyo tu Mpoki. Steve ndiye ambaye zogo kwake hazikaukagi. Steve huyu issue za misiba yule si ndio huyo tunamuonaga front.
azikauka. Na anaziweza.
Wanamsema lakini unatokea msiba yuko front. Leo imekuja. Kwa hiyo mimi sishangai Steve akirushiwa mawe, ni kwa sababu ya kile ambacho kiko ndani yake.
Anacho.
Umeelewa?
Yaani ndio level alionayo. Yaani ndio level
Mtu wenye matunda.
Huwezi kumlinganisha na watu wengi tu ambao wanasema unajua Steve.
yake. Hata wale waliokuwa na mtukano wengine, wale waliokuwa na mkosoa wale wengine wanarudi.
Baadaye wanarudi nyuma nampigia simu.
Wengine wamepata ubunge na yeye amecontribute katika ubunge wao. Wengine wanafanya vizuri kwenye siasa, amecontribute. Kwa hiyo sema tu ni kwa sababu ndio yuko kwenye hizo level, ndio changamoto zake. Ni kama mwanasiasa kwenda jela.
Lakini pia kitu kingine cha nyongeza jamani, tuage tunaangalia pia logic. Kama wakina Mwana FA walikuwa wanasema ile position kwa mujibu wa katiba Steve hana vigezo, hiyo ni sawa sawa.
Nitakuwa uwe na degree, uwe na nini.
Yani unajua hatuko
Kila sehemu na utaratibu wake.
Yule ni msemaji tu, lakini yaani nyinyi watu wasomi mnampa mambo ya kwenda kuyazungumza.
hapa kulaumu. Of course kama well, lakini katiba inasema nini kwa mtu ambaye anapewa hiyo position?
Hamji kwenye vikao. Kwa hiyo bora tumchukue darasa la 7 mzee Msukuma.
Katiba haijasema.
Nyinyi wasomi hamji
Wao shida yao unajua alichokuwa wanaambia rais, wanaambia rais issue hapa ni katiba, lakini ukweli uwezo wa Steve hamna mtu anaweza kudoubt nchi
kwenye kuwa connect watu.
kwenye kufanya mambo yajulikane nini.
Tarehe 31 bwana mdogo Makolokocho.
Makorokocho, posta, makumbusho.
Waambie watu kutoka Temeke, waambie watu kutoka Ilala, waambie watu kutoka Kigamboni.
Mbagala kutoka Temeke.
Umewahi kuona kipolo kinapashwa unageuka kuwa wali mpya? Hiyo ndio inaitwa Kongwe.
Wilaya 5, Dar es Salaam kubwa. Yani toka Mwanza.
Refresh.